Waliopoteana. Oh, maisha yana siri, mioyo ina safari.
Halo John.
Yes, hello.
Vipi hali ndugu yangu?
Mzima kabisa ndugu yangu. Vipi uko kijijini?
Huko kijijini shwari tu, unajua tu kama unavyojua hali ya huko kwetu.
Basi leo nimekupigia na habari njema sana.
Habari gani hiyo ndugu yangu? Niambie, najua ukosagi habari.
Kuna kazi imepatikana mjini.
Kazi?
Ndio.
Ah, kaka acha utani.
Kweli kabisa. Bosi wangu anahitaji mtu wa kufanya kazi pale ofisini kwa mke wake.
Kweli John? Unamaanisha kwamba naweza kupata hiyo nafasi?
Utajaribu kwa sababu ni mtu mwaminifu. Niambie, uko tayari kesho? Mbona uko kimya? Kuna nini?
Kweli kabisa John, mimi nipo tayari kuja. Ila shida ni kitu kimoja tu. Shida ni kwamba John, mimi sina nauli.
Ah, hiyo usijali kabisa.
Kweli?
Mimi nitakutumia hela ya nauli. Nataka ujiandae mapema, nitakupa location.
Basi Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Happy mwanangu, kuna kitu nataka nikuambie, tena ni la muhimu sana.
Sawa mama, nakusikiliza.
Najua Amina ni rafiki yako wa karibu sana, lakini kwa sasa anaishi mbali kidogo na hapa.
Ndiyo mama, nilimkumbuka sana siku hizi.
Ndio maana nakwambia na ujikaze, upange siku uende umtembelee. Urafiki wenu ni wa maana sana.
Ni kweli mama, lakini safari ni ndefu sana na hapa.
Hakuna jambo jema linalokuja bila jitihada. Mwanangu, ukiamua utaweza.
Sawa mama, nitajitahidi. Nitaenda kumwona hata leo.
Amina mke wangu, leo nina habari njema kwa ajili yako.
Habari gani tena hiyo? Mbona unafurahi?
Nimepata kazi mjini.
Kazi mjini?
Ndiyo, John ameniambia kwamba kuna kazi ya ulinzi ambayo imepatikana, na amenipigia simu ameniambia niende kesho. Mbona umebadilika tu ghafla?
Hivi Kefa, unafurahi kuniacha hapa peke yangu na kuondoka kwenda mjini?
Hapana mke wangu.
Kila mwanaume akisema anaenda mjini kutafuta maisha, wengi wao wakifika huku wanasahau familia zao na wake zao.
Amina,
Mimi naogopa Kefa, mimi naogopa sana. Naona kama unataka kuniweka mbali.
Umbali unaweza ukatutenganisha kwa macho tu, kama upendo wetu ni wa kweli.
Samahani Kefa, nilifikiri kama unataka kuniacha.
Safari ya maisha haiombi machozi.
Ila moyo wangu hujatulia bado.
Najua hata mimi moyo wangu haujatulia.
Sawa.
Najua hivyo mke wangu, ila sina budi na ibidi niondoke kwa sababu maisha yetu hayajakuwa vizuri.
Sawa, ila nitakukumbuka sana Kefa.
Hata mimi nitakukumbuka pia sana.
Nilikuacha kwa machozi, moyoni nikilia, safari ya mbali nikatafuta njia.
Nikipata nitakuita uje, na nikikosa nitarudi.
Twins waliopoteana. Oh. Nilikuacha kwa machozi, moyoni nikilia, safari ya mbali nikatafuta njia.
Ah, Buka.
We Kefa, huko nenda wapi na kile kichakisha chako peti yangu? Ulishaiba kambuzi ka watu ndo naanza toka mwa hiki kijiji wewe.
Ah, bana mimi sio mwizi. Sema nini? Unajua mimi naelekea mjini.
Ah, wewe huko nenda mjini? Wewe Kefa unakuraka ugali wa miogo hapa hivi unaenda mjini wewe?
Ah, ila mbona hayo si kawaida tu, eh? Ila mimi nimepata kazi mjini mtu wangu, ndio kwenye naelekea.
Eh? Chunga kwanza nikuangalie mzuri. Ndugu yangu, angalia kwanza jinsi huko, angalia. Angalia kule. Wewe utapotelea mugari kabla hujafika mjini wewe.
Ah, Buka acha vitu. Kwa hiyo unaona mimi mshamba sasa.
Wewe Kefa wewe. Uko Tanzania kama mjini ni saa hapa kwetu kijijini. Kule vile basalimianaki kwa bure. Mtu anakukanyaga na kuambia parado alishakimbia. Unaona?
Ndio.
Eh. Angalia niko na kushauria ja bure. Ndio ukifika kule usianze kuwa na kurakura kama nduma chipsi. Batakia kuleta kumoto hapa sendo ambirase.
Sema nini kaka?
Eh.
Hizo kama tips kama ndo nini?
Tipsi.
Tips hizo si miogo tu ya kawaida, wasema tu wamebadilisha Kiswahili hivyo.
Eh. Eh.
Miogo ya kawaida hiyo.
Kisha tena ukifika kule usikibadilisha nani vile vyenu, unafika unaanza buka kamata hii, kamata hii hapa kijijini hapa karaki sawa, unaanza fanya fanya hivi.
Hapana Buka, unajua kitu kimoja ni nini? Mazingira hayawezi kubadilishia uhalisia wa mtu, isipokuwa mtu anabadilika kutokana na yeye mwenyewe. Sio kwa sababu nimetoka kijijini nifike mjini ndio nianze chance nini na zile kuvaa nguo no.
Ah, chunga kwanza nikwambie mzuri. Manake sasa ukifika kule mjini utafika napotea juu ya kuona mwanamke mzuri wanapakara uzuri bedwe, unapotea.
Hapana, unajua kwanza mimi na mwanamke na mke wangu nampenda. Na nadhani siwezi nikafika mjini nikamsahau mke wangu, hapana.
Ndugu yangu mimi niko nakushauria tu mashauri ya bure, kwa sababu kule kuna kwa kabisheri vya mzuri sana. Unaona? Ile tu yangu ni mashauri ya bure.
Na kitu kimoja tu nikutoe mashaka Bwana Buka. Mazingira hayawabadilishi watu. Mtu anabadilika kutokana na uhalisia wake mwenyewe. Basi acha mimi niwahi gari. Tulishinda na maneno mengi.
Na mimi nitakuya huko eh. Takia na mimi mjini peke yangu.
Hivyo rafiki yangu. Happy, ni wewe?
Ndiyo, ni mimi. Mbona uso wako unajaa huzuni hivi? Kuna nini?
Kefa ameondoka. Amesafiri kwenda mjini.
Ndio maana unaumia hivyo?
Ndiyo, moyo wangu unauma sana.
Pole sana rafiki yangu. Unajua kama ndio kutafuta maisha, si ndio?
Ndiyo, lakini moyo wangu umekataa kabisa kutulia.
Ni kawaida Amina. Mtu unayempenda akiondoka lazima umie. Lakini inatakiwa una subra.
Subra? Happy, hujui jinsi ninavyojisikia.
Najua ni ngumu, lakini inatakiwa ujikaze.
Hapana, hapana Happy, siwezi kuishi hapa peke yangu. Siwezi kuishi wakati kila kona ikinikumbusha Kefa.
Amina, tulia kwanza.
Hapana, mimi siwezi. Moyo wangu unaumia sana.
Amina, mzigo ni wa nini tena?
Mimi naondoka.
Unaondoka? Unaenda wapi sasa?
Ninapokwenda napajua mimi.
Twins waliopoteana. Oh, maisha yana siri, mioyo ina safari. Tulilia jana, leo tunakutana.
Karibu.
Asante.
Karibu sana Kefa.
Asante sana.
Karibu kabisa. Karibu sana ndugu yangu.
Asante, nishakaribia.
Ndio umefika mjini? Siamini kabisa.
Ya, nishafika.
Karibu kae.
Asante.
Kefa,
Nakusikia.
Kabla hujaanza kazi, kuna kitu cha muhimu nataka nikueleze.
Sawa, nakusikia.
Maisha hapa mjini sio kama ya kijijini. Ukitaka kuishi vizuri, lazima unyenyekee mbele ya bosi kwa ajili ya kazi yako. Kwa hiyo, ukipata nafasi ya kwanza, heshima na uvumilivu ndio silaha ya kwanza.
Sawa kabisa. Mimi nipo tayari kuanza hiyo kazi.
Hiyo ndio nataka kusikia. Na kingine, hapa usiwe mtu wa maneno mengi. Bosi akisema kaa, unakaa. Akisema simama, unasimama. Watu wengi hupoteza kazi, sio kwa maana hawajui kazi, bali kwa sababu hawajui kuheshimu nafasi walioipewa.
Hiyo ni kweli kabisa.
Sasa ngoja nikuelekeze kazi yenyewe. Kazi yako kubwa itakuwa ni ya ulinzi pale ofisini. Utakuwa unaangalia wageni ambao wanaingia na kutoka. Pia inatakiwa pasiwe mtu wa kuzunguka zunguka. Na ukiona jambo lolote la mashaka, inatakiwa utoe taarifa mapema.
Sawa Joni, hiyo naiweza.
Najua unaweza, na ndio maana nilikupendekeza kwa bosi kwa sababu nakuamini.
Da. Asante sana ndugu yangu. Natumai sitokuangusha.
Ndio. Bosi hayupo. Na hii ndio mida yake ya kutoka kazini. Itabidi tumsubiri kidogo.
Hakuna shida.
Wewe usijali bwana, mimi nitafanya kazi.
Bosi.
Amina, umeamua kunifuata mjini na anakuona kuna mwanaume mwingine. Huyu ni nani?
Kefa. Huyu ni mke wa bosi.
Hapana kaka, yule pale ni mke wangu mimi na nimemwacha kijijini.
Mimi siiti Amina, naitwa Aisha.
Aisha? Kwa hiyo mke wangu, kwa sababu umefika huko mjini, umebadilisha muonekano, umeamua kabisa kubadilisha na jina.
John, huyu ni nani?
Naam bosi. Huyu ndio yule mtu nilikwambia kama atakuja.
Amina, mke wangu, kweli umekosa nini kwangu?
Yaani umeamua kutuletea vichaa nyumbani kwetu?
Hapana bosi. Samahani.
Amina, unanichiti mimi. Umekuja mjini kutembea na wanaume wengine. Umekuja kulangua ukimwi. Wewe ni malaya.
John, naomba ufanye haraka sana umtoe rafiki yako ndani.
Naam bosi.
La sivyo utatoka na wewe hapa.
Sawa bosi. Kefa.
John, mke wangu yule mimi.
Naomba utoke Kefa.
Ni mke wangu lakini.
Kefa, naomba utoke.
Mke wangu. Naomba Amina, Amina.
Nini tena ndugu yangu?
John, naomba unielewe kitu kimoja. Yule Amina ni mke wangu tangu kijijini. Tuna miaka 3 hivi sasa.
Mke wako?
Ndiyo.
Brother, usije ukaniachisha kazi mimi hapa. Huyu sio mke wako, huyu ni mke wa bosi na anaitwa Amina, anaitwa Aisha.
Aisha amebadilisha tu jina, ila huyu ni mke wangu.
Hivi sasa una miaka 5.
John,
Naam bosi.
bado hujaondoka mjini kwako?
Ndugu yangu ana shida ya kuongea na wewe kidogo, maana ana tatizo.
Tatizo gani tena? Mwambie ingie.
Bosi, mimi hapo ni mke wangu na anaitwa Amina na nina miaka 3 hivi sasa niko naye. Kinachonishangaza mimi nimemwacha kijijini, ila nimemkuta hapa.
Unajua unanishangaza sana kijana. Huyu anaitwa Amina, anaitwa Aisha.
Bosi, Amina, kumbuka ahadi tulizoziweka na wewe kijijini. Kumbuka ni mangapi tuliyoyafanya, mangapi tuliyoyasema. Bosi, mimi ninaye miaka 3.
Hapo ndio unanichanganya sasa, maana mimi ninaye miaka 5 hapa. Alafu najaribu hata kutoka na habari za kijijini hana. Ila nataka nimuone huyu Amina ambaye unamuongelea. Unasema anaishi kijijini.
Ndiyo.
Natamani sana kumuona. Maana ukiwa unaongelea huyu inaonekana wanafanana sana.
Ila bosi ni huyu. Kwanza sura ni yake, sauti pia ni yeye. Huenda tu ambacho amebadilisha ni muonekano tu.
Na ulisema anaishi kijijini.
Ndiyo.
Mbona huyu hajawahi kufika kijijini? Duniani wawili wawili. Ila
Unajua kitu kimoja, inabidi tuende kijijini kwenu tuhakikishe sisi wenyewe.
Sawa, twende.
Karibu kwanza ndani. John, pokea mgeni. Mengine tutaongea.
Asante. Hii ni nini tena? Mbona kumefungwa?
Inaonekana ni muda mrefu hakuna watu.
Labda wamehama.
Haiwezekani. Hepi? Samani, njoo kwanza.
Oh, Kefa, ulirudi lini?
Sasa ndo nafika. Ila mbona hapa nakutisha pamefungwa? Amina yuko wapi?
Tangu siku uliondoka ndio Amina alifika natoka hapa.
Anamaanisha nini?
Amina aliondoka na hakuna anayejua penye alipo mpaka leo.
Amina, Aisha. Hapana, kuna mambo ambayo hayajakaa sawa. Hepi, nifate.
Kefa, mbona kama vile Amina nipendeza sana?
Naona nguo za Amina zinapendezesha.
Unaongelea nani? Mimi naitwa Aisha.
Aisha, ama niseme Amina. Kuna kitu unanificha. Ni bora tu useme kweli.
Kefa, haiwezekani. Au unafananisha?
Hata ukijaribu kubadili jina, sura yako na macho yako haviwezi kunidanganya.
Simjui huyo Amina wenu.
Lakini wewe ni Amina, sasa nikakusahau.
Amina amerudi sasa.
Mbona wawili?
Kefa, Amina, Aisha. Amina, kumbe una pacha lako. Ha?
Mama, nimekuja kukuambia kitu. Mume wangu amesafiri kwenda mjini na siwezi kubaki peke yangu.
Mwanangu, utazoea. Afu kumbuka, maisha yana uvumilivu.
Lakini mama, naogopa kuwa peke yangu.
Mimi sitaki uende mbali na mimi, kama vile alivyoniachia mkubwa wako.
Tena mbali na mimi. Naogopa kumpoteza tena.
Mama, ningependa kumuona siku moja.
Labda siku moja Mungu anaweza kutukutanisha naye tena.
Twins waliopoteana. Oh, maisha yana siri, mioyo ina safari.
Dada yangu.
Tulilia
Hapana, mimi sikujui.
Ni kweli ni dada yako, mlitengana toka mngalikiwa wadogo.
Yupi hapa? Isi.
Sasa nimeelewa kwamba sio kwamba Aisha anajifanyisha, kumbe kuna ukweli ambao hatukujua.
Unamaanisha nini?
Aisha na Amina sio mtu mmoja, ni watu wawili mapacha.
Twins waliopoteana. Oh, maisha yana siri, mioyo ina safari. Tulilia jana, leo tunakutana. Nilikuacha kwa machozi, moyoni nikilia. Safari ya mbali, nikatafuta njia.